Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, mambo yameanza kuchemka ndani ya broad based government. William Samoei Ruto bado anaendelea kung'ang'ania ODM ili iweze kumsupport kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Baada ya vuta ni kuvute ambazo zimekuwa zikishuhudiwa ndani ya ODM, William Samoei Ruto amekuja kugundua ya kwamba ifikapo mwaka wa 2027 yeye bila kufanya jambo ndani ya ODM itakuwa ni vigumu kwa ODM kuungana na kumsupport kwenye huo uchaguzi ujao. Na siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto ameamua kurudisha mkono pale ndani ya ODM na hasa kwenye familia ya Raila Amolo Odinga. Kuna habari ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii zikisema kwamba Ida Odinga ndio amekuwa akitofautiana na Oburu Odinga kuhusiana na hii broad based government, na Ida Odinga amekuwa akipinga kuondolewa kwa Edwin Sifuna pamoja na Babu Owino ndani ya ODM. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kwenye ikulu ya rais, ambapo William Samoei Ruto ameamua kumpatia nafasi kubwa Ida Odinga, bibie Raila Amolo Odinga, ili kuendelea kutengeneza jina kule Luo Nyanza, kuendelea kutengeneza jina ndani ya chama cha ODM. Watazamaji wangu, hii nafasi usidhani kana kwamba eti imekuja bure. Hii nafasi imekuja na manufaa yake. Je, huyu Ida Odinga atakubali hiyo nafasi ambayo ameipatiwa na William Samoei Ruto ya kufanya kazi kama balozi wa UNEP ama ataikataa? Kabla siendelee kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na mabadiliko ambayo William Samoei Ruto anaendelea kuyafanya ndani ya serikali yake ili kuendelea kuwaleta viongozi zaidi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kuomba mtazamaji wangu uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga, ODM imeanza kusambaratika na anayeonekana kuwa na ufunguo wa ODM sio mwingine bali ni Ida Odinga. Yeye ndio anaonekana kuwa anasikizwa sana pale ndani ya ODM. ODM ilikuwa ni chama cha kifamilia na kwa hivyo yeye ako na sauti, yeye tu ni kama Raila Amolo Odinga pale ndani ya ODM. Na kwa hivyo maamuzi yake ni ya muhimu sana, hasa tunapoelekea pale kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na William Samoei Ruto ameona ya kwamba bila kutengeneza uhusiano mzuri kati yake na Ida Odinga pale mwaka wa 2027 mambo yatakuwa magumu sana. Oburu Odinga ambaye anaendelea kuingia ndani ya broad based government hana wafuasi, na unaona hata baadhi ya wafuasi wa ODM wameanza kutishia kwamba wao hawaendi ndani ya broad based government. Kama Oburu Odinga anataka kwenda huko aende peke yake. Sasa William Samoei Ruto anazidi kubembeleza ODM, amempatia Ida Odinga nafasi ya kufanya kazi na serikali yake, ndiposa pale mwaka wa 2027 na yeye asimame na William Samoei Ruto. Lakini kama tu vile ambavyo nimekuwa nikiwauliza nyinyi watazamaji wangu, mnaona kweli William Samoei Ruto atapata support ya watu wa Luo Nyanza pale ground? Hizo kura atazipata kweli? Hata baada ya kufanya haya mambo yote, kuwapatia mawaziri watu wa Luo Nyanza, kuwapatia nafasi kubwa ndani ya serikali, swali kubwa ni je, wananchi wamekubali? Kwa sababu hao viongozi wakubwa wao wameridhika, hawalalamiki, hawaoni maisha ikiwa na shida, hawaoni ugumu wa maisha, hawaoni gharama ya maisha ikiwa juu. Lakini sasa yule mwananchi pale ground kweli atakubali kufanya kazi na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027? Na kama kuna kiongozi ambaye atawasaliti wananchi ni Ida Odinga kukubali hiyo nafasi ya William Samoei Ruto, kwa sababu macho yote sasa hivi anamwangalia yeye Ida Odinga aweze kuvunja kimya kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Yeye mwelekeo wake ni gani? Yeye ako kwenye upande gani? Je, ako kwenye upande wa broad based government? Na kwa kweli unasema kama angekuwa kwenye upande wa broad based government, hatungekuwa tunamsikia mara kwa mara akizungumzia kuhusiana na mipango ya two term, mipango ya Oburu Odinga kuendelea kukaa ndani ya broad based government, lakini yeye amekuwa kimya na amekuwa akionekana na viongozi ambao wanakataliwa ndani ya ODM kama vile Edwin Sifuna. So unaona kimya cha Ida Odinga kimezua maswali mengi sana, na hata kuajiriwa yeye ndani ya serikali ya Kenya Kwanza siku ya leo ni kama imekuja kwa ule mshtuko, yeye hakuwa anatarajia, kwa sababu baada tu ya William Samoei Ruto ama habari barua kutoka kule State House ikisema ya kwamba huyu Ida Odinga amekuwa appointed, kijana yake Ida Odinga, Raila Odinga Jr, Mara hiyo hiyo amekimbia pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X na akaweza kutweet akisema ya kwamba yeye asihusishwe kabisa na mambo ya kisiasa na hakuna jambo lolote ambalo yeye anajua. Yaani imekuja kwa mshangao kwa familia ya Raila Amolo Odinga kugundua ya kwamba lo, kumbe William Samoei Ruto alikuwa na mpango na mama yetu, alikuwa na mpango wa kumpatia nafasi kubwa pale ndani ya UNEP ama ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni nafasi ambazo yeye Ida Odinga hana haja nazo kabisa. Huyu ni mama ambaye ameridhika, si eti ako na shida yoyote ile ambayo inaweza kumsababisha yeye akimbilie kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Anataka nikusomea hizi habari watazamaji wangu, ama ile barua ambayo tunaipata kutoka kule State House, ikimpatia Mama Ida Odinga kazi kule United Nations Environment Program. Ruto nominates Ida Odinga as Kenya's permanent representative to the United Nations Environment Program, in brackets UNEP. Describes spouse of late Raila Odinga as an educated pro-democracy and gender equality and gender equity champion. Mtazamaji, hiyo ndio barua ambayo tunaipata kutoka Ikulu ya Rais jioni ya leo, ikiwa imemuappoint ama imempatia kazi Mama Ida Odinga kama balozi wa kuwakilisha nchi ya Kenya kule United Nations Environment Program. Na habari ambazo zingine tunazipata kutoka kwa Raila Odinga Junior, kama vile ambavyo nimekuelezea, yeye ameandika na kusema ya kwamba "I am not a politician, I love everyone and respect everyone. My uncle has agreed to a family meeting on the first. I would like it sooner. I don't know what is happening. Msiniingishe kwa hizo siasa." So unaona yeye, watazamaji wangu, anasema ya kwamba ajui nini ambacho kinaendelea na asiingizwe kwa hizo siasa. Kwa hivyo hii nafasi ambayo mama yake amepewa, nafasi ambayo bibi Raila Amolo Odinga amepatiwa, huenda ni kwa sababu za kisiasa, ili kutuliza lile joto ambalo linaendelea kushuhudiwa sasa hivi pale ndani ya ODM, hasa kuhusiana na uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Je, ODM itamsupport William Samoei Ruto ama haitamsupport? Lakini mahali ODM imefika sasa hivi, watazamaji wangu, sidhani kana kwamba kuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwa convince wananchi ODM ikisimama na William Samoei Ruto, wananchi ama supporters wa ODM watakuja kumpigia kura. Hilo ni jambo ambalo litakuwa ni ligumu, watazamaji wangu, na kiongozi yoyote ambaye anaonekana sasa hivi kutaka ODM ijiunge na William Samoei Ruto ama kumpigia kura pale mwaka wa 2027, yeye anaonekana kama msaliti, na ndio maanake nimekuuliza Ida Odinga ataikubali hii nafasi ama ataikataa? Wewe kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona Ida Odinga anastahili kuchukua hii nafasi ama anastahili kuipinga ili kuendelea kulinda ile jina la Raila Amolo Odinga kuendelea kupendwa na wananchi? Lakini wewe hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, pia ningependa unielezee kuhusiana na hii broad based government mahali imefika sasa hivi. Je, unaona kweli ako na William Samoei Ruto ako na matumaini ya kuzipata hizi kura za watu wa Luo Nyanza, na ni lipi ambalo anastahili kulifanya? Maendeleo ameyatimiza, yale mambo ambayo aliwapromise amewafanyia, ndiposa wamkubali pale mwaka wa 2027? Na unaona endapo hii ODM itapasuka, je, William Samoei Ruto kweli atazipata zile kura kwa kikapu kimoja, kura za watu wa Luo Nyanza? Na endapo itapasuka pia, mtazamaji wangu, unaona wewe utaenda kwenye upande gani? Utafuata timu ya Oburu Odinga ambayo iko ndani ya broad based government ama utajiunga na wale wengine kina Edwin Sifuna, kina Babu Owino ambao sisi tumekuwa tukiwafuata kwa kipindi kirefu, wamekuwa wakisimama na wananchi, wamekuwa wakitutetea? Je, wewe utaenda kwenye upande gani? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Msende wale watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.